Naam.
والسبب في ذلك أنه يوجد من ينتمي لهذه الأحزاب القبور والجهم والحزب وغيرهم.
Kwa sababu na sababu ya uhizbia kuchukia tauhid na sunna, sababu nini? Sababu annahu yujad, wanapatikana man yantami li hadhihi alahzab, wanaojinasibisha na haya makundi na walioingia katika haya makundi kama Ikhwanu Muslimuna mfano. Na Ikhwanu Muslimuna ya jamaa inaitwa Jamaatul Umm katika zama hizi, ndio kundi mama ambalo limezaa vikundi mbalimbali. Hivi vikundi si Al-Qaida, sijui Boko Haram, sijui Al-Shabab, sijui Jamaatun Nusra, hizi zote zinatokana na Ikhwanu Muslimun, sijui Takfir wal Hijra. Darasa ijayo utakuja kuona faslu kwenye hii faslu ijayo, faslu ngapi? Kwenye faslu hii hapa hapa utakuja kuona inshallah. Naam. Kwa hiyo anasema kwa sababu anapatikana katika haya makundi al-quburi, mtu anayeabudu makaburi, waljahmi, yani wote wako katika kundi moja na wanafanya kazi pamoja na wafanya da'wa zao hizo za batili kwa pamoja. Huyu anaabudu makaburi, huyu anasema Allah hana sifa wala majina ambao ndio jahmi, huyu ni hizbi ambaye ni mtu wa bid'a wa kawaida au ni mtu anayesema anatafuta khilafa, wa ghairihim, na wengineo. Huyu ni sufi anamshirikisha Allah, anaenda kuabudu mashekhe na katika makaburi au anakuabudu makaburi na kuwasujudia. Huyu ni Shia anamtukana Abubakar na Umar na kumtukana mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Aisha na wengineo. Wote wako sehemu moja wanatafuta khilafa. Allah. Kwa hiyo hili tusigombane sasa, tuseme jamani, tutahadharishana, tusisemane semane, tusisemane semane. Kuna kaida akaizusha Hasanul Banna, muasisi wa kundi la Jamaat al-Ikhwan al-Muslimin, akazusha kaida inayosema ايش?
يجتمع.
Nataawanu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi. Haya maneno hatari sana. Hasan al-Banna alipoona hiyo hali akasema, sasa jamani, sikilizeni, tushirikiane katika yale ambayo tumetafikiana, halafu tupeane udhuru katika yale ambayo tumehtilafiana. Kupeana udhuru maana yake yani tusisemane. Ukimwona mwenzako anamtukana Abubakar na Umar, wewe ampe udhuru tu kwamba hey, bwana amejitahidi tu, bwana amejitahidi tu. Ukimwona anasujudia kaburi, sema tu bwana inshallah inshallah ataongoka, lakini usimkataze wala usimseme. Ndio yaadhuru baadhi na baadhi, ndio makusudi ya Hasan al-Banna, kwa sababu Hasan al-Banna mwenyewe ni kuburi sufi, alikuwa sufia, sufi kabisa, sufi kabisa, na amelelewa katika usufi. Na tutakuja kusoma maneno yake, maana sio maneno yangu, maneno yake mwenyewe na wafuasi wake wanaeleza. Tutakuja kusoma, yamenukuliwa vizuri huko bisafha waljuz والطبع ushahidi. Naam. اقرا خامسا انواع الحزبيه.
قال خامسا أنواع الحزبية وصورها. إن التحزب المنهي عنه في القرآن والسنة يشمل كل من تكتل أو تحزب لشخص أو شيخ أو جمعية أو حزب أو كلام غير كلام الله ورسوله.
Hizi ndio aina za hizbia na zinginezo ambazo ziko mfano wake, kwamba hakika uhizbia uliokatazwa manhiyu anhu fil Qur'ani wa sunna, uliokatazwa katika Qur'ani wa sunna, yashmalu kulla man takattala, inaingia ndani yake kila aliyejikusanya na wenzake, au tahazzaba, au akatengeneza kundi na wenzake, li shakhsin, kwa ajili ya kupendana na kuchukiana, kwa ajili ya kumnusuru mtu fulani au kukubali maneno ya mtu fulani bila kumkosoa, yawe ya haki au batil, au sheikhin, au shekhe fulani akisema sote sam'an wa ta'a, au jumuiya au taasisi fulani, kwamba sisi ni wafuasi wa taasisi bwana, haya maelekezo ya taasisi, hatutakikani kupinga taasisi hata kama yanayopingwa ni ya batil. Yani hata kama yule anayepinga yuko kwenye haki, Nyinyi taasisi mnayoyafanya ni ya nini? Ni ya batil. Taasisi inamtukana alim kama Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i, taasisi ina nusuru Sayyid Qutb bin Hasan al-Banna. Taasisi hii ikipingwa mambo haya, anayepinga tu siku hiyo hiyo anaambiwa wewe sio mwenzetu. Hiyo ni hizbia. Au hizbin, au kundi, au kalamin ghairi kalami Allahi wa rasuli, au maneno yasiyokuwa maneno ya Allah na mtume wake. Yani watu wakawa na wala na albara katika hayo. Naam. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah.
قال شيخ الإسلام ابن تيمية: وليس لأحد أن ينصب شخصا يدعو إلى طريقته ويوالي ويعادي عليها غير النبي صلى الله عليه وسلم، ولا ينصب لهم كلاما يوالي ويعادي عليه غير كلام الله ورسوله وما أجمعت عليه الأمة، بل هذا من فعل أهل البدع الذين ينصبون لهم شخصا أو كلاما يفرقون به بين الأمة، يوالون به على ذلك الكلام أو تلك النسبة ويعادون.
Naam, sema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, walaysa li ahadin an yunassiba shakhsan yad'u ila tariqatihi, haitakikani kwa mtu yeyote asindike mtu ambaye tumesoma maneno haya.
نعم.
طيب خلاص امشي يلا اقرا. وقال رحمه الله
وقال رحمه الله: وليس للمعلمين أن يحزبوا الناس ويفعلوا ما يلقي بينهم العداوة والبغضاء.
وليس للمعلمين, haijuzu. Anasema tena Ibn Taymiyyah, haijuzu kwa walimu kuwa hizbi, yani kuwajalia watu kuwa na mapenzi na kuchukiana kwa ajili yake au kwa ajili ya maneno yake au mfano hiyo. Haijuzu. Haijuzu kwamba wewe kwa unafundisha wanafunzi wako kwamba wewe maneno yoyote yasiyokuwa maneno yangu usiyafuate. Maneno yoyote, inawezekana maneno mengine yasiyokuwa maneno yako yakawa ya haki, maneno yako yakawa ya batil. Bali takana mwambie mwanafunzi kila maneno ambayo ni ya haki nimeyasema yachukue, na kila maneno ambayo utayaona ni ya batil niliyosema yaache, bali nitanabahishe, kama ambavyo wamesema imamu wanne, Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad, Imam Malik, wote wamesema hivi. Kila mmoja akasema ukiona maneno yangu yanapingana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, achana na maneno yangu, chukua maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Asema wayafalu ma yulqi bainahum al'adawata walbaghdha, na wala hatakikani kufanya yale ambayo yanajenga uadui na chuki kati ya wanafunzi. Naam.
قال الشيخ الألباني رحمه الله عندما سئل عن بعض التكتلات التنظيمية على شكل تنظيم
Harami,
هرمي،
tanzimu harami yani ni muundo wa kitu kwa kutumia nidhamu ya raisi juu, chini naibu, alafu matawi mbalimbali ya kiidara. Hiyo ndio tanzimu harami. Kwa maana kuna uongozi wa juu, wa juu kabisa ambaye anatoa amri zinashuka chini, kutoka juu chini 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 chini. Kwa hiyo ikiwa utaratibu tu wa kiidara kikawaida hauhusiani na hizbia, hauna shida. Lakini ikiwa ni utaratibu kama huu ukihusishwa katika da'wa na kulazimisha watu wafuate kila anachokisema yule wa juu pale bila kuhojiwa wala kupingwa, hata kama ni cha batil, hayo ndio makusudio ya maneno ya Sheikh Al-Albani ambayo anayapinga hapa. Ndio hiyo takatul ya harami ambayo anaipinga. Naam.
فقال: كل من كان على منهج السلف وبدأ ينشغل بالتحزب والتكتل، يعني بدأوا ينشغلون بالسياسة، سياسي ودعوة للتوحيد على ما كان عليه السلف، هذا لا يمكن أبدا.
Naam, asema kullu man kana ala manhaj salaf, kila ambaye yuko katika manhaj salaf, wabada yanshaghilu bitahazzubi watakattul, halafu mtu huyo huyo anasema ni salaf, kisha akaanza kujishughulisha na uhizbia, yani badau yanshaghiluna bisiasa, wakaanza kujishughulisha na siasa. Wakati huo anakuwa siyasiyun, wakati huo da'watu litauhid, analingania katika tauhid ala ma kana alayhi salaf, yani analingania tauhid kwa mujibu wa salaf.
Anasema Sheikh Albani, mtu huyo ambaye anataka kuchanganya mambo hayo mawili, hadha la yumkinu abada, hii haiwezekani. Analingania katika tauhid, wakati huo anaanzisha vyama vya kisiasa anavyoviita vya Kiislamu eti ili vishike dola kama maikhwani muslimu kama tulivyoona. Hii haiwezekani. Lidhalika iqra,
لذلك فالتحزب والتكتل ليس من الدعوة السلفية،
kwa sababu hiyo sasa uhizbia si katika da'wa salafia. Atakattul ndio hiyo tahazzub, laysa min ad-da'wa salafia, si katika da'wa salafia abadan. Naam,
بل هو ولا من السنة المحمدية،
wala si katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam,
بل هو خلاف القرآن المتفق عليه،
bal huwa khilaf alqarni,
بل هو خلاف القرن المتفق عليه. قال تعالى: ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
bal ni khilafu na qarne, laalla Quran, wallahu a'lam. Ikiwa ni karne ni khilafu na karne bora, lakini kusema almuttafaq alayhi Quran sio la yutlaq muttafaq alayhi Quran, خلاص Quran jambo mutawatir inda an-nas jamia, hata inda al-mukhalifin. Almuhim, hizbia ni jambo ambalo likatazwa katika Quran. Qala ta'ala, wala takunu minal mushrikin, sio katika washirikina, min alladhina farraqu dinahum, katika wale ambao wamefarikisha dini yao, wakanu shia, wakawa makundi makundi, kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi linafurahi na waliokuwa nayo, kila kundi linajifaharisha na yale waliokuwa nayo. Naam.
وهذا يدل على أن الذي يتحزب يخرج عن منهج السلف حتى ولو كان قبل ذلك سلفيا، كما أشار الشيخ رحمه الله، ولو كانت عنده تزكيات من العلماء فالعبرة بالخواتيم.
Naam, وهذا يدل على أن الذي يتحزب يخرج عن منهج السلف. Hii inaonyesha kwamba yule ambaye anatahazzab, yani anajenga ukundi makundi, yakhruju an manhaji salaf, anatoka katika manhaji salaf, hata walau kana qabla dhalika salafiyan, hata kama kabla hapo alikuwa ni salaf. Wako watu walikuwa masalaf kisha wakatoka katika dawa salafia maarufu, kina Abu al-Hasan al-Ma'ribi na wengine walikuwa masalaf kisha wakatoka kwa sababu ya hizbia, kama ashara Sheikh rahimahullah, kama alivyoashiria Sheikh rahimahullah. Walau kanat indahu tazkiyatu min al-ulama, hata kama ana tazkia mbalimbali za maulama. Wako watu walikuwa na tazkia za baadhi ya masahaba kisha akawa makhawarij. Idhan al-ibratu bil khawatim, kinachozingatiwa ni mwisho. Waqad yajtami'u ta'dilun wa tajrihun fi ar-rajul al-wahid. Iqra.
وقد يجتمع تعديل وتجريح في الرجل الواحد ومن نفس العالم أو من غيره، فيقدم الجرح إذا كان مفسرا.
Naam, mtu anaweza akasema huyu fulani alikuwa salafi, sasa hivi munharif hizbi, amepinda. Mtu akasema wewe amepinda vipi bwana, kati kazakiwa na shekhe fulani bwana, ana tazkia shekhe. Qaida katika ilmu ya jarh wa ta'dil inasema aljarhu almufassar muqaddamun ala at-ta'dil. Jarh almufassar inatangulizwa kuliko ta'dil, isipokuwa yule ambaye amefanya ta'dil atakapoibatilisha ile jarhu kwa hujja na barahin. Mfano ukasema kwamba fulani amejeruhiwa kwamba huyu bwana ni hizbi. Kwa sababu gani? Kwa sababu alimtetea Sayyid Qutb. Kwa hiyo hizbi, naam, anayemtetea Sayyid Qutb hizbi. Fulani akamwadisha akasema, mimi nasema huyu ni salafi si hizbi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametuhumiwa kwamba amemtetea Sayyid Qutb, lakini na ushahidi wa maandishi yake mfano au sauti yake ametaraja na hilo, kwa hiyo ni salafi. Idhan intaha. Huna yuqaddamu at-ta'dil ala ish? Ala jarh, lakini baada ya kuvunja ile jarhi. Lakini kinyume na hivyo, aljarhu almufassar, ay jarhu ambayo imebainishwa sababu ya kujeruhiwa inatangulizwa kuliko taadil, tazkia tu. Tukasema mfano inakuwaje, inawezekana vipi kutokea tazkia? Inawezekana kwamba fulani mashekhi wanaishi Dar es Salaam mfano, wakamjeruhi fulani ambaye anaishi Dar es Salaam kipindi hicho, Au wakamzaki fulani ambaye anaishi Dar es Salaam kipindi hicho, wakamzaki yule fulani. Muda ukapita, mashekhe wakawa wanashughulika mambo mengi mpaka hata wakamsahau, hawashughuliki. Yule fulani akazua mambo ambayo hayako katika dawa salafia. Maulama wengine wakajua, hawa wa mwanzo waliompa tazkia hawakujua kwa sababu wameshughulishwa na mambo mengi, hata kama yuko pale pale au yule mtu alihama sehemu nyingine, wakawa hawakujua. Wale waliojua wakamjeruhi yule. Mara wakaja watu wakamuuliza yule shekhe wa zamani ambaye alimzaki, shekhe, unasemaje kuhusu fulani? Akamzaki. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anachojua tangu zamani alimzaki huyu, sijui kama kuna lingine limetokea, akamzaki tena. Umeelewa? Hakujua huyu shekhe kwamba kumbe huyu bwana alizusha mambo mengine ambayo yeye hakuyajua. Na hiyo ndio maana ya aljarh almufassar muqaddamun ala at-ta'dil. Huyu shekhe ambaye alizaki anapewa udhuru kwamba hakujua, kwa sababu hawezi kuwa hajui ilmu al-ghaib, yeye hakujua, na anaweza akajua lakini katika sura isiyokuwa ya wazi zaidi, mpaka awekee wazi zaidi kosa lake lipi, ilikuwaje, mpaka afuatilie. Na yule alim mwingine aliyejeruhi, yeye ana ushahidi na ana dalili na ana ahalia ya kujeruhi, basi jeruhi yake huchukuliwa. Hii ni kaida ya ilmu jarh wa ta'dil ambayo ndio ilmu au ndio kaida ambayo imelinda da'wa salafia tangu zama hizo mpaka leo hii. Anasema ya ayuha al-akhu al-habib, ewe ndugu kipenzi, la taghtar biman indahu tazkiyatu min ba'd al-ulama, usighurike na mtu ambaye ana tazkia za baadhi ya maulama. Idhan harafa wa tahazzaba, atakapo pinda na kuingia katika uhizbia, usighurike na zile tazkia. Fa innal quluba baina usbu'ain min asabi'i arrahman yuqallibuha kaifa shaa, hakika nyoyo ziko katika vidole viwili katika vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala, anazigeuza jinsi anavyotaka. Nasallallahu salama wal afia. Yani mtu akishakuwa salafi haina maana kwamba hawezi kupinda, hawezi kupotea. La, mtu akiwa salafi anaweza akapotea na anaweza akapinda. Tuombe salama wal afia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba thabati siku zote. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kwa usighurike na fulani kwamba hawezi kupotea. Maana kuna baadhi ya watu wanamjua Sheikh fulani alikuwa vizuri, halafu anasikia mashruh hizbi fulani, sasa imekuwaje? Anahangaika. Naam, amezusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unahangaika kitu gani? Iqra.
قال: الفصل الثالث، تعريف ببعض المناهج الجديدة.
Hapa ndio kwenyewe hapa. Shughuli hapa sio ndogo. Hebu soma kwanza afu tuone hapa.
بعد ذكر منهج أهل السنة في ذم البدع والمبتدعين على الإجمال والتعيين والتعميم والتخصيص، لا بد من معرفة أهم الطوائف البدعية والجماعات الحزبية الجديدة ليحذر الشباب المسلم منها، لأن من أسباب العلاج ودعائمه معرفة المرض وأسبابه قبل وقوعه، لأن علاجه بعد الوقوع أشق من توقيه والتحذير منه قبل الوقوع، لأن دفع الشيء أسهل من رفعه.
Tawaqihi.
وعلى هذا سيحتوي هذا الفصل على تعريفات مختصرة لبعض الجماعات والمناهج الآتية: منهج الإخوان المسلمين، منهج جماعة التبليغ، منهج السرورية، المنهج القطبي، المنهج الحدادي. وسيحتوي على ضوابط الخروج عن المنهج السلفي.
Huko kulikopita ilikuwa mukaddima. Sasa maudhui ziko hapa. Yani tangu tuanze ni mukaddima. Hapa ndo tunaanza sasa maudhui ya hiki kitabu kiko hapa. Kwamba taarifu baadhi manahij jadida. Ana nani kidogo nafanya summarize kidogo kwamba hii ni definition ya baadhi ya makundi mapya. Makundi yako aina mbili. Kuna makundi ya zamani na makundi mapya. Makundi ya zamani ni yale makhawariji wa zamani, kina Muhakkima, Azariqa, Najdiya na wengineo, Shia, Rafidha, hao tangu zamani, Jahmiya, Murji'a, Mu'tazila, Sufia, yako tangu zamani, qurun.
Alafu kuna makundi mapya ambao makundi hayo mapya yanaanza tangu kuanzishwa kundi la Ikhwanul Muslimun, tangu kuanzishwa kundi la Ikhwanul Muslimun mwaka 1926 miladi, 26 kama sijakosea, nitakuja kuona vizuri kesho. Naam, mwaka 1928, afwan, mwaka 1928. Haya hapo ndio makundi mapya. Alafu imeendana kipindi hicho hicho kuanzisha kundi la Jamaatu Tabligh miaka hiyo hiyo. Alafu ndio yakaja sasa yakazalikana huko watoto ikhwani wakazalikana huko, takfiri wal hijra, sijui nani nani, mengi tu yakazalikana. Haya ndio makundi mapya. Kwa hiyo anasema baada ya kutaja manhaji ya sunna katika kukemea bid'a na watu wa bid'a kwa ujumla na ta'yin wa ta'mim wa takhsis kwa ujumla, la budda min ma'rifati ahami tawaif albid'iyya wal jama'at alhizbiyya aljadida, lazima kujua makundi muhimu ya kibid'a ya kihizbi mapya, liyahdhara ash-shababu almuslimu minha, ili vijana wa Kiislamu watahadhari nayo. Lianna min asbabi alilaj wa da'aimihi ma'rifatu almarad wa asbabihi qabla wuqu'ihi, miongoni mwa sababu za kutibu na mambo yanayotia nguvu ni ma'rifatu almarad, da'aim ay sanad. Ma'rifatu almarad ni kujua maradhi na asbab wa asbabihi qabla wuqu'ihi, na kujua sababu za maradhi kabla kupatikana hayo maradhi. Lianna ilajahu ba'da alwuqu'i, kwa sababu kutibu maradhi baada ya kuwa yashatokea, ashaqqu min tawaqqihi, ni jambo zito zaidi kuliko kujikinga, kuyakinga hayo maradhi. Watahdhiru minhu qabla alwuqu', na kutahadhari nayo kabla kutokea. Walianna daf'a shay'i ashalu min raf'ihi, ni kwa sababu kuzuia kitu ni rahisi kuliko kukiondosha kitu baada ya kuwa kishatokea. وعلى هذا سيحتوي هذا الفصل على تعريفات مختصرة لبعض الجماعات والمناهج الآتية. Sasa faslu hii tutaelezea kwa mukhtasar baadhi ya makundi yafuatayo. Manhaj al-Ikhwan al-Muslimin, Muslim Brotherhood, kundi hilo. Manhaj Jamaat at-Tabligh, kundi la Jamaat Tabligh. Manhaj as-Sururiyya, kundi la Sururiyya. Al-Manhaj al-Qutbi, kundi la Qutbiyya. Al-Manhaj al-Haddadi, kundi la Haddadia. Kuna watu hapo wataingia Haddadia, kuna watu hapo. Wasayahtawi ala dhabit al-khuruj an al-manhaj as-salafi, na vile vile taingia ndani yake vidhibiti vya kutoka katika manhaj salafi, tutavijua insha Allah biidhnillah azza wa jalla.